Tukielekea katika kaunti ya Nakuru, polisi walilazimika kuwarushia vitoa machozi baadhi ya waandamanaji kutishia kuingia katika ikulu ndogo ya rais. Waandamanaji hao walifululiza kutoka mitaani hadi katikati mwa jiji na kisha hadi barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi, ambapo walipiga kambi nje ya ikulu wakitishia kuingia. Crispin Otieno anatuarifu pia kuhusu namna maandamano yalivyokuwa Nakuru, Kisii na hata kaunti ya Mombasa.
Ndivyo hali ilivyokuwa kaunti ya Nakuru. Maandamano yalianza mwendo wa saa 3:30 yakishuhudia mchezo wa paka na panya kwa takriban kutwa nzima. Polisi waliokuwa na mavazi rasmi ya kukabili waandamanaji wakilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya, na kwa zaidi ya dakika 30 ikawa mguu ni ponye. Na kama wenzao walipinga mswada tata wa fedha.
Personally, as a medical doctor in waiting, I'm against this bill because just recently we were on the road fighting for our rights as the young doctors, and right now we've seen in the bill they're proposing to exclude our internship money, all of it from the budgetary process.
The taxes are too high. Our lives already are unbearable. Like now, I'm done with school. I'm done with school at Egerton. There are no jobs.
Katika kaunti ya Kisii, maelfu ya vijana hawakuachwa nyuma. Japo maandamano hayo yalikuwa ya amani, mbwembwe na sarakasi zilishamiri, wengine wakiamua kulala chali barabarani kupitisha ujumbe.
Sisi tumekataa finance bill na hakuna siku, we are not going to relent until you stop your corruption, na tumekataa, we reject finance bill. It is not amend. Tuna reject.
Ruto, President Ruto, wakati ulitukuja una campaign ulisema kwamba wewe watu ni mahasela. Aki tunashukuru sana, ulitupata kama sisi ni mahasela. Saizi sasa badala utuweke tufike mahali penye inafaa tufike, tutoke kwa uhasela. Sasa badala ya kutubadilisha kwa njia mzuri, umetubadilisha sasa tunakuwa mastrugglers.
Baada ya maelfu ya wananchi kujitokeza katika kaunti ya Kisii kuandamana, wamesema kwamba kamwe hawatalegeza kamba na watahakikisha kwamba wamepigania taifa hili. Katika kaunti ya Mombasa, taswira ilikuwa hiyo hiyo. Kwa siku ya pili, wakazi walizunguka kisiwani kudhihirisha ghadhabu yao.
Hii generation ya Gen Z tumeamua ni revolution, we are informed, na ni bado hii ni trailer. Wale mtakao vote yes, bado tuko na nyinyi.
Mwisho wa siku, vijana waliojitokeza wameapa kurudi tena barabarani iwapo mambo yataenda mrama. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.